Kwamba tunatarajia kuwa na kampeni ya chanjo ya polio awamu ya 4 ambayo itaanza tarehe 1 mpaka tarehe 4, na kama tujuavyo kampeni hii tulianza kwa sababu tu ni kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa polio uliotokea Malawi mwezi wa pili tarehe 17. Kutokana na uingiliano mkubwa kati yetu na Malawi ikapelekea Shirika la Afya Duniani kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Chanjo na Wizara ya Afya ikaona tufanye kampeni ya chanjo ya polio ili tuweze kuwakinga watoto wetu wote ambao wapo chini ya miaka 5, kwa sababu wao ndio wapo kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu. Kwa hivyo hii ni kampeni ya awamu ya 4. Tulishafanya awamu ya kwanza mwezi wa tatu, tumefanya awamu ya pili mwezi wa 5, awamu ya tatu mwezi wa 9, na huu tunaenda awamu ya 4 ambayo inaenda kufanyika mwezi wa 12 tarehe 1 mpaka tarehe 4. Hivyo tunaomba ndugu wananchi muendelee kutoa ushirikiano kama mlivyotoa kwenye awamu zote tatu, na tunaomba awamu hii, tunaomba mwapokee wahudumu wetu ambao watapita nyumba kwa nyumba ili kuwafikia watoto hawa. Na kwa halmashauri yetu ya jiji la Mbeya tunapaswa kuwafikia watoto 100,000 na zaidi. Hivyo tunaomba sana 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 wazazi walezi ambao wana watoto chini ya miaka 5 basi kuruhusu hawa watoto waweze kupata chanjo hii ya muhimu ili tuweze kuepukana na mlipuko huu usiweze kuingia katika nchi yetu ya Tanzania. Asante.
Leo tumekutana kamati ya afya ya msingi ya halmashauri kwa lengo la kupeana maelekezo lakini pia kupeana uelewa kwa mambo mawili kwa kampeni ya chanjo ya polio ambayo tunaifanya sisi kwa awamu ya 4 na ya mwisho kwa mkoa wetu wa Mbeya. Na chanjo hii ni kwa ajili ya kuzuia ugonjwa wa polio ambao ulikuwa umelipuka nchini Malawi, na nchini kwetu tulianza chanjo hii mnamo mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hivyo tumeendelea na kampeni na sasa tunakwenda kufanya kampeni ya mwisho. Lengo kubwa ni kuwakinga watoto wetu wasiweze kuambukizwa na ugonjwa huu hatari wa polio. Na tumefanya hivi kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kulitokea mlipuko kwenye nchi jirani. Kwa hiyo serikali yetu ya Tanzania ikaona kuna umuhimu wa kuwakinga wananchi wake au watoto waliopo nchini mwake kwa kufanya kampeni maalum, kwa sababu hii chanjo hutolewa katika utaratibu wa kawaida kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, lakini tumeifanya hii kama kampeni maalum ili kuwakinga watoto wetu kutokana na mlipuko ambao ulikuwa umetokea. Lakini pia leo tumepeana uelewa kuhusiana na utoaji wa dawa kinga ambayo ni kwa ajili ya kukinga yale magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele. Haya magonjwa pia yana madhara yake, yalikuwa kweli hayapewi kipaumbele, lakini yana madhara makubwa kwenye jamii. Ndio maana basi serikali imeona kuna umuhimu wa kugawa hivi vidonge kwa watoto wa shule, ni dawa za kinga tiba kwa ajili ya kuzuia magonjwa yale ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele. Kwa hiyo serikali iko bega kwa bega na wananchi kuwalinda na afya zake, waendelee kuwa salama kwa maendeleo ya nchi yetu. Asante sana.
Kwanza nitumie fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ambaye leo alikuwa ameandaa kikao hiki ambacho ni kamati ya afya ya msingi kwa ajili ya kujadili masuala mawili makubwa ambayo ni suala la ugonjwa wa polio pamoja na suala zima la magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele ambayo ni sio magonjwa ya kuambukiza. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti naona hii ni hatua kubwa kwenye kupambania afya za Watanzania, na sasa timu ya halmashauri itakwenda sasa field kwa uwandani kwa ajili ya kutoa chanjo kwa magonjwa hayo, hususan ugonjwa huu wa polio. Magonjwa yale mengine sio magonjwa ya kupata chanjo, lakini ugonjwa huu ambao umesharipotiwa kwenye nchi ya Malawi tunaendelea kutoa chanjo kwa awamu ya 4 kwenye halmashauri ya jiji kwa maana ya Mbeya jiji. Na mimi kama mkuu wa wilaya nilikuwa mwenyekiti wa kikao hiki, na niseme tu nitoe wito kwa wananchi wote wa Mbeya wajitokeze kwa wingi kwa kuwaleta watoto wao chini ya miaka 5 kwa ajili ya kupata chanjo hii, na itakuwa ni awamu ya 4 kwa maana ya kwamba tayari tumekwisha chanja watoto wengi na tunaendelea na chanjo hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaepukana kabisa na ugonjwa huu mbaya, ugonjwa hatari wa polio ambao unaweza kusababisha ulemavu kwa watoto wetu.